Fedha. Cha kwanza kikubwa, nafikiri sisi kazi yetu kubwa pale ni kuhudumia Watanzania. Na kwa sasa hivi sio Watanzania tu na nchi za jirani. Kwa hiyo tuliweza kuhudumia wagonjwa wa kliniki hawa wanaokuja na kuondoka 117,181, na kati ya hawa milioni 58,145 walikuwa ni kina mama na wanaume walikuwa 59,036. Kwa hiyo utaona namba karibu zinakaribia. Sasa hili ni muhimu kidogo kwa sababu huko miaka ya nyuma kina baba walikuwa hawaji mahospitali, na kati ya hawa wagonjwa wote tuliohudumia hapo clinic, wagonjwa 47 walitoka nje ya Tanzania. Ukitizama upande wa wagonjwa tuliolaza, tulilaza mwaka jana wagonjwa 4195. Kwa upande wa upasuaji tuna njia mbili tunazopasua pale. Operation zote ni kubwa, lakini moja tunaita kubwa kwa kupasua kifua na either kupandikiza mishipa ya damu, kuweka valvu za bandia, kuziba matundu na kadhalika. Kwa hiyo tulifanyia wagonjwa 512 kwa kupasua kifua kabisa, na hawa humu ndani ndo hawa wengine ambao tunasimamisha moyo wakati wa kufanya upasuaji. Kati ya hawa 512 kwa kupasua kifua, 265 walikuwa ni watu wazima na 247 walikuwa ni watoto. Nisisitize kitu kimoja tu. Kufanya upasuaji wa moyo kwa kupasua kifua kwa wagonjwa 517, hii kwa upande huu wa kwetu wa jangwa la Sahara, ukiondoa Afrika Kusini na Afrika Magharibi, Egypt, Tunisia, Algeria, hii ndo namba kubwa kuliko nchi yoyote ambayo inaweza kupasua. Na namba yetu ilipanda sana kwa sababu kawaida tunapasua wagonjwa 400, namba ilipanda sana kwa sababu ya Uviko 19. Nchi zote zile, hata wale ambao walikuwa wanaweza kutoka wenyewe kwenda nchi za nje, India kulikuwa kumefungwa, Afrika Kusini kulikuwa kumefungwa, Ulaya kulikuwa kumefungwa na Marekani kulikuwa kumefungwa. Kwa ndio maana unaona tulitoka kwenye wastani wetu wa wagonjwa 400 mpaka wagonjwa 517. Sasa upasuaji mwingine wa pili mkubwa ambao tunafanya pale tunaita upasuaji wa kutumia tundu dogo. Na hapa vile vile tuliweka rekodi kubwa kwa sababu tulifanya upasuaji kwa wagonjwa 1936. Na kati ya hao 1856 walikuwa ni watu wazima na wagonjwa 80 walikuwa watoto. Sasa tunaposema tunafanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo, maana yake nini? Tunapasua kwa kupasua sentimita 2 tu, either kwenye paja au kwenye mkono, na kutumia waya kufika kwenye moyo. Na hii inatusaidia sana. Na kwa nini? Ndio maana mnaona namba kubwa. Hawa wagonjwa kuna njia mbili tunawafanyia. Kuna wale tunawafanyia wanakuja saa 12 asubuhi, tunafanya upasuaji saa 12 jioni tunawaruhusu. Kuna wale ambao tunawafanyia weekends, hawataki kukosa kazi, wanafanyiwa Jumamosi, Jumapili wanapata discharge na Jumatatu wanakuwa kazini. Kwa sababu kwanza tunafanya huu upasuaji wakati mgonjwa yuko macho, anaona kila kitu tunachokifanya kwenye screen. Na pale penye tatizo tunaelekeza nini kilichofanywa. Sasa hiyo ni background kidogo ya mwaka wa fedha uliopita. Tuongelee mwaka huu. Kitu cha kwanza, baada ya kuona haya mafanikio ambayo tulipresent kwenye bajeti yetu, yalifika bungeni na serikali ilituongezea bajeti kutoka zile bilioni 40.8 nilizosema mpaka kutupa bilioni 44.5 Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la 9%. Hizi fedha zinatumika katika nini? Kuna vitu kadhaa ambazo hizi hela zinatumika. Zinatumika kutoa mishahara wafanyakazi, uendeshaji wa taasisi yetu, manunuzi ya vifaa tiba, manunuzi ya dawa, kusomesha wafanyakazi wetu, miradi ya maendeleo mbalimbali, kwa mfano ya kugharamia ujenzi ambao tunauendesha pale kwenye taasisi. Kwa mwaka huu ambao umeanza Julai 1, nini ambacho taasisi imefanya? Kwanza tumepandisha namba ya kuona wagonjwa siku zetu za clinic. Sisi tunaanza clinic saa 12 asubuhi, kwa tumetoka kuona wagonjwa 350 mpaka 400 kwa siku kwenye kliniki zetu. Na tumeongeza namba za kulaza wagonjwa kutoka wagonjwa 5 mpaka wagonjwa kati ya 10 na 12 kwa siku. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu hadi Agosti 8 ambao ndo taarifa yake nitatoa hapa sasa hivi, tumekwisha ona wagonjwa 11,242, watu wazima wakiwa 9,642 na watoto 600. Kati ya hawa tumeshaona wagonjwa 11,242. Kati ya hawa wagonjwa 9,642 ni watu wazima na 1,600 ni watoto. Kati ya hawa wagonjwa 4,784 ni wanaume na 6,458 ni kina mama. Kwa upande wa wagonjwa wa kulaza, tumekwisha laza wagonjwa 316 toka mwaka huu wa fedha uanze, na kwa ujumla ni wagonjwa watatu tu tuliowapoteza katika hawa 316 ambao tumewalaza. Kwa wastani tunafanya upasuaji toka mwaka huu wa fedha uanze kwa wagonjwa wa kupasua kifua kabisa tunafanya kati ya wagonjwa 4 mpaka 5 kwa siku, na kwa kutumia tundu dogo ni kati ya wagonjwa 10 mpaka 15 kwa siku. Kwa kipindi hiki cha Julai mpaka hii Agosti 8 tumeshafanya upasuaji wa kufungua kifua kwa wagonjwa 63. Hawa ni pamoja na wale ambao tumewafanyia upasuaji katika mishipa ya damu na baadhi yao kukata sehemu ya mapafu kwa sababu ni sehemu ya nani yetu, fani yetu. Na kati yao wagonjwa 42 walikuwa ni watu wazima na wagonjwa 21 ni watoto. Kwa upande wa tundu dogo tumeshafanya wagonjwa 117. Hawa ni idha kuzibuliwa mishipa iliyoziba ya moyo, kuweka vyuma ndani ya mishipa, kuweka betri kati ya 1 na 2 kutegemea na tatizo la mgonjwa. Na watoto 12 tuliweza kuziba matundu yao kwa kutumia tundu dogo. Hii ina maana gani? Kwamba hawa watoto maximum wanaweza kukaa hospitali ni masaa 72, lakini wengi wao siku ya pili huwa tunawapa ruhusa. Jua ni kipindi kifupi, lakini kwa trend tulioiona kwa huu mwezi wa 7, tuna hakika mwaka huu wa fedha tutaweza kupita namba ya wagonjwa 500 kwa mwaka kwa kupasua kifua kikubwa na kupita wagonjwa hao 2000 kwa mwaka kwa kutumia tundu dogo. Kwa hiyo ukijumlisha pamoja, dhumuni kubwa la mwaka huu wa fedha ni kufanya zaidi ya wagonjwa 2600. Sasa hii kwa upande wetu sisi kama madaktari ni kwamba hawa watu wote tunawapa nafasi tena ya kurudia maisha yao, kwa sababu ni wagonjwa ambao ile quality ya maisha inakuwa sio nzuri, hawezi kutembea kwenda mbali, hawezi kupanda ngazi, hawezi kupanda gorofa. Na kwa upande wa serikali nawaachia nyinyi mpige hesabu. Miaka ya nyuma hapo tulikuwa tunapeleka wagonjwa kati ya 200 na 300 wa moyo nje. Sasa wagonjwa 2600 nafikiri ingetuchukua zaidi ya miaka 14 kuwamaliza wote, kuwapeleka nje. Na kila mgonjwa Alikuwa analipiwa milioni 29. Sasa naomba tu mjaribu kuhesabu kwamba serikali ingetumia kiasi gani, kwa sababu ukitizama miaka 5 iliyopita ambao tumekuwa tukifanya upasuaji, tumeokoa serikali zaidi ya bilioni 52. Nini vipaumbele vyetu? Ni kuendelea kuimarisha tiba za moyo kwa kupitia kuongeza ujuzi. Tuna dhamini masomo kwa staff wetu pale wote, whether ni muuguzi, ni technician, ni daktari, ni upande wetu wa fedha na kadhalika, kwa sababu wote, kila mtu anahitajika kwa nafasi yake. Tutaendelea kununua vifaa zaidi kwa ajili ya operation zisicheleweshwe, kuendelea na jenzi mbalimbali. Kama mnavyofahamu pale mahali pameshakuwa padogo kidogo, na tumeanza, sio kwamba tumeanza sasa hivi, tutajaribu kuongeza kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi kwa kufanya outreach programs. Zinatupa changamoto kidogo kwa sababu unapotoa staff kwenda nje ya taasisi na huku kunaathirika kidogo katika huduma, lakini ni kitu ambacho tumejaribu kujipanga kukifanya katika ubora zaidi. Kuendelea kutoa elimu kwenu nyinyi kama wanahabari na wananchi kwa ujumla, jinsi ya kuishi katika maisha yaliyokuwa na afya njema, kwa sababu magonjwa yetu sisi 90% yanaweza kukingika kwa kufanya vitu rahisi kabisa, kufanya mazoezi. Na mazoezi tunayo sisi, tunayo advocate kubwa pale. Kwa mfano, unatakiwa kila mmoja wetu kutembea hatua 10,000 kwa siku, na wengi wenu kama sio wote mna simu hizo zinaweza kuhesabu hatua, lakini hii tunataka tusambaze kwa jamii nzima. Tutaendelea kutoa elimu kuhusu lishe bora, uepukaji wa uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kwa wastani kwa wale wanaokunywa pombe, lakini ikiwezekana kutokunywa kabisa, na kujenga desturi ya kupima afya zetu. Na naomba mtusaidie sana kwenye hili, tuwe na desturi ya kupima afya zetu mara moja kwa mwaka, na kuna wale wengine inabidi wapime mara mbili kwa mwaka. Tunajali afya yako na tunajali moyo wako. Naomba niishie hapa ili kama kuna maswali yoyote niweze kutoa maelezo ya kina zaidi.
Karibuni, tunakaribisha maswali. Karibu, utajitambulisha.
Naitwa David Mgeke kutoka Azam TV. Mimi nina swali na swali langu naelekeza kwenye kufanya tafiti. Kwa mwaka uliopita umefanya tafiti ngapi na mwaka huu mnatarajia kufanya tafiti ngapi na mnalenga hasa katika maeneo gani? Asante.
Naomba kuwakumbusha tuulize maswali yanayoendana na press ya swali. Karibu.
Asante, naitwa Adeline Omari, natokea Habari Leo. Nilikuwa nauliza kwa mwaka 2021/22 mmepata wagonjwa wangapi kutoka nje, na pia kuhusu ujenzi wa jengo la Mloganzila imefikia wapi mpaka sasa?
Mwingine mwenye swali? Karibu.
Asante Profesa, na nashukuru kwa presentation nzuri. Ulituambia kwamba wagonjwa 316, wagonjwa watatu walipoteza maisha. Hii ni 2020. Nitaka nijue ni mwaka gani walipoteza maisha na vipi kwenye kipindi hiki cha 2022 kama kuna tukio kama hilo ila wagonjwa wangapi wa nje, naona mwenzangu shauliza na lingine nataka nijue kuhusiana na kuhamia Mloganzila, labda hii itasaidia kiasi gani, itasaidia kuboresha huduma zenu au itawayumbisha, na kama hilo limefikia wapi? Labda nimsikia Mheshimiwa Waziri amezungumza, na umezungumzia pia swala la wataalamu kupatiwa elimu. Nataka nijue ni wataalamu wangapi labda mliwapeleka kwa ajili ya kwenda kusoma, na kama mwaka huu pia wapo ni wangapi. Umegusia swala la outreach. Mimi nataka nijue kwa sababu tatizo la moyo ni Naona liko kila mahali, mnatumia formula gani kujua kwamba sasa labda tuende Mwanza, tuende wapi? Lakini pia Profesa, tumekuwa tukisikia kuna kampeni mbalimbali, kuna watu wanachangisha pesa labda CRDB au nani kwa ajili ya kambi kwa ajili ya watu kupatiwa matibabu. Nitaka nijue labda hilo ni kiasi gani zimefika hospitalini na ni watu wangapi walipata huduma. La mwisho ulizungumzia swala la uviko kwamba uviko ulipelekea nyie kupata wagonjwa wengi zaidi. Je, iliwasumbua au mlikuwa mna uwezo wa kuhudumia japo kwa wingi mliokuwa nao? Na je, uviko unajua hujaisha, hatujui mambo yataendaje. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba wengine tena wakija au wimbi kama hili likitokea mnalimudu zaidi? Asante.
Asante. Nafikiri kwanza nijaribu kujibu haya yalo, na nitaanza na hili la tafiti. Kwa ujumla, toka taasisi ianze tumeshafanya tafiti ambazo zimechapishwa kwenye majarida ya kimataifa 31. Na wote mnazo simu, mnaweza mkagoogle tu mtaona. Tunajaribu kwamba kila mgonjwa ambaye tunaona amekuja kitofauti kidogo kuhakikisha tunachapisha na kujulisha jamii. Lakini lingine ambalo kwa nini tunataka kufanya sana hizi tafiti, ukitizama historia ya matibabu ya moyo na mengine, reference nyingi ni zile tafiti zilizofanywa kwa wenzetu either Europe au Asia. Sasa huwezi kujua kwamba tafiti zile zile ukizifanya hapa kwa background ambayo ni tofauti, genetic background yetu tofauti na hata Marekani mweusi anaishi Marekani, kwa sababu tunakula chakula tofauti, wana environment tofauti. Kwa sisi tunaendelea kufanya tafiti, na sio tunafanya tafiti tu. Nafikiri mnaweza kutizama moja ya tafiti yetu miaka miwili iliyopita ndio ilichukua zawadi ya tafiti bora kwa Afrika kwa daktari wa moyo kijana kuliko wote, Dr. Pedro. Nafikiri wote mliona na ilikuwa katika kila vyombo vya habari. Wiki mbili zilizopita mimi na wenzangu tulikuwa Kenya kwenye mkutano wa Kenya Cardiac Society, mkutano wa mwaka wa moyo. Tulipeleka tafiti zetu 5 na tafiti moja ndio iliyoshinda kwenye overall, tulipata zawadi ya jumla. Kwa hiyo kwenye upande wa tafiti sisi tunafanya sana, na sababu moja kubwa, sisi wote ni walimu wa chuo kikuu cha MUHAS. Wanafunzi wanasoma pale. Kwa hiyo tafiti ni sehemu kubwa, na hata ukitizama nani yetu ni tiba na tafiti. Kwa hiyo hizi tunazifanya sana. Mwaka huu wa ambao ndo kwanza tumeuanza, nafikiri again mnaweza kutizama tafiti yetu ya kwanza imeshatoka, imeshakubaliwa, na jana ndo ilikuwa kwenye circulation kwa wagonjwa ambao wana pressure kubwa. Unywaji wa dawa wa hawa wagonjwa tumeeleza tulichokiona kwa wagonjwa karibu 800, na niko tayari kabisa kabla kutoka hapa nitashare na wewe reference nayo kwenye internet hapa. Kulikuwa na swala la wagonjwa wangapi kutoka nje ya nchi ambao tumeshawaona kwa mwaka uliopita wa fedha. Nafikiri iko kwenye document, sina uhakika kama Genevieve amesha nani. Tumeona wagonjwa 47 na tunategemea namba hii itaendelea kuwa kubwa kwa sababu kilicho experience tulioipata mwaka jana ni kwamba kuna NGO, hizi taasisi zisizokuwa za serikali za Marekani na Ulaya ambazo zilikuwa zinapeleka watoto India kwa matibabu. Sasa hivi wametujua kwamba tupo, wameshatuletea watoto karibu 12. Wamejua kwamba sisi tunafanya hizo operation. Hawa watoto wanatoka ndani ya Afrika, na hii grupu la kwanza tuliopata kubwa nilikuwa watoto kutoka Kenya, kutoka Mozambiki, kutoka Rwanda na kulikuwa kutoka Bujumbura, Burundi. Kwa hiyo walichoona kwanza, kuna vitu viwili vikubwa wamepata pale. Moja, mtoto anayetoka Burundi anakuja Tanzania, sisi desturi na mila zetu ziko karibu sawa sawa, kuliko kumchukua huyu mama kumpeleka kwenye Continent nyingine kabisa Asia, ambako kila kitu kinakuwa kipya kwake, kuanzia chakula, lugha na kila kitu. Kwa hii namba tunatarajia itakuwa kubwa kwa sababu hao watoto wote tuliowafanyia wamerudi nyumbani salama na wanaendelea na maisha yao. Swala la Mloganzila najua limekuja, jengo litakwisha lini? Na sasa kuna vitu viwili serikali inafanya, na naomba hiki labda tusichanganye sana. Afrika Mashariki, kuondoa DRC ambayo imejiunga juzi, imegawanywa kwenye magonjwa ya afya matano. Kenya wamepewa Center of Excellence kwa ajili ya magonjwa ya figo. Uganda wamepewa Center of Excellence kwa ajili ya saratani, cancer. Rwanda wamepewa Center of Excellence kwa ajili ya mambo ya IT na bioengineering. Burundi wamepewa mambo ya lishe, nutrition. Na Tanzania kwa sababu ya background ya JKCI, sisi ndo tumepewa Center of Excellence kwa magonjwa ya moyo. Kwa kuna mkopo mkubwa ulitoka ADB kwa ajili ya kinga ya magonjwa hayo niliyotaja kwa kila nchi. Sasa pale Mloganzila jengo litakwisha lini? Ningewashauri tu mfike pale. Jengo limekwisha. Limekwisha kabisa. Lakini hili jengo nini dhumuni yake kubwa? Dhumuni yake kubwa ni kutoa elimu ya kinga ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo madaktari wetu wa moyo ambao wako upande wa chuo ndo wasimamizi wakuu wa ile nani. Sasa pembeni yake ndo kuna kiwanja ambacho JKCI itajenga jengo lake la pili, JKCI Phase 2. Na kama mnavyojua JKCI ni ushirikiano wa kifedha co-payment wa nchi mbili, wa China na serikali ya Tanzania. Serikali ina miradi 13 mikubwa na China. Mradi wa afya pekee ni wa JKCI Phase 2. Sasa bahati mbaya sana katika vitu ambavyo vimeathiri katika COVID, ili jengo lilikuwa lianze mwaka jana February. Tumeshapima pale pamoja na wenzetu wa China, TANESCO umeme utatoka wapi? Tumeshapata vibali vyote kutoka wilaya ya Ubungo. Maji taka yatakwenda wapi? Maji safi yatatoka wapi? Tumepata kibali kutoka MUHAS. Bahati mbaya ndo COVID ikaja, na wote mnafahamu waandishi wa habari, China bado iko locked down, kwa jengo halijaanza. Kwa nilikuwa naomba kuliweka hili clear kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba sisi tunahama JKCI kwenda kuhamia kwenye moja ya yale majengo pale. Hapana, lile jengo lililokwisha ni jengo kwa ajili ya elimu, utafiti na kinga ya magonjwa ya moyo. Ndio maana ukiingia mle kuna holi kubwa sana ambalo litakuwa linafundisha hao watu, na watu ambao staff ambao wanatakiwa kufundishwa hiyo tayari wameshaanza masomo na kuna wengine wameshamaliza PhD level, masters level, wapo tayari na wapo sasa hivi wote wanafanya pale JKCI tukisubiri kuanza. Kwa hiyo kule kwenye upande wa lile jengo kinachosubiriwa sasa hivi ni kumalizia furniture chache na vitu vichache vya maabara, na siwezi kulijibia litaanza lini kwa sababu liko chini ya upande wetu wa pili wa MUHAS. Kwa lini tutahamia MUHAS? Hapana, hilo siwezi kulijibia unless kwamba serikali ije na plani nyingine tofauti ambayo bado hatuifahamu. La kuchangisha fedha ni kweli. Niongelee CRDB ambayo umeigusia, ambayo sina uhakika kama waandishi wa habari. Naomba tafadhali wale ambao hamjajiandikisha, naomba mkajiandikishe, kwa sababu marathon ni tarehe 14. Ukienda mwenyewe ni 40,000, mkienda kwa kikundi kama mlipo hapa na Genoveva anaweza kwa organize ni 30,000, kwa sababu hizo hela zitaenda kutumika kwa watoto. Hii ni marathoni yetu ya tatu na CRDB. CRDB wana sponsor watoto 100 katika kila marathon kwa kutupa milioni 200, na watoto wote tumeshafanya watoto 200.
Watoto wote tukishirikiana na wenzetu wa CRDB wanapigwa picha, wanajulikana majina yao, wametoka wapi. Hawa ni wale ambao hawana uwezo kabisa. Kwa tunategemea na marathon hii inayokuja tutapata hizo milioni 200 tena kwa watoto wengine 100 ambao katika watoto wanaosubiri kufanyiwa upasuaji wako 514 kama sijakosea hesabu ya mwisho. Kwa hiyo hawa watoto wote 200 watapata ufadhili wa CRDB na JKCI. Kuna wengine lakini kuna taasisi zingine labda hamzifahamu tu, kuna Babs Charity ambao nao wana sponsor watoto 100, na utaratibu wetu uko pale very clear. Kwanza tunakuonyesha hao watoto wako wapi, unajenga uhusiano na wazazi wa wale watoto, unawaona kabla hawajafanyiwa upasuaji na utawaona baada ya kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kifupi labda hili niliseme ni hivyo, lakini labda na mimi nichomekee tu dogo hapa kwa sababu nyinyi waandishi wa habari na mko wengi, mtusaidie. Kwenye social media miezi ya karibuni hapa kumekuwa na taratibu, tunaona kwamba kuna mgonjwa anaomba kuchangishiwa na linazungushwa kweli kweli na picha ya mtoto. Nilikuwa naomba mtusaidie kitu kimoja kwa jamii. Sisemi msichangie kwa hawa picha zote mnazoziona kwenye mitandao. Ninachowaomba kitu cha kwanza, tupigieni simu sisi, kwa sababu kwanza tutawahakikishia huyo mtoto ni wa kweli, pili tutawapa control number ya kulipia, kwa sababu utaratibu ukoje pale? Kama huwezi kulipa, kwanza kitu cha kwanza unapewa bili inakuonyesha kwamba hii operation ni milioni 4, hii operation ni milioni 8, hii operation ni milioni 12. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba wewe huwezi kulipa, tunaomba uende kwenye serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa tuambie kwamba huyu ni mkazi wangu, huyu mtoto Abdalla Juma wazazi wake hawana uwezo. Then unarudi kwetu. Sisi tunakupitisha kwenye taratibu wetu wa watu wa ustawi wa jamii, watakufanyia interview kidogo, utakwenda kwa mkurugenzi wa clinical support service atakufanyia interview, then inakuja kwangu mimi nakuwa ni mtu wa mwisho kuidhinisha hiyo operation. Hamna hata mtoto mmoja ambaye hana uwezo na akapitia hizo taratibu akataliwe kufanya operation, kwa sababu kwanza tuna hela za CRDB, tuna hela za BAPS. Hatari yake kuchangishana kwenye magroup, hatari yake nitawatajia mbili tatu. Mmeanza michango, let's say huyu bili yake ni milioni 4 ya kweli. Mmeanza michango, huyo mnayemchangia, siku ya pili mama mwenye nyumba anadai kodi yake ya miezi 6. Nini kitachotokea? Atasema hapana, hii hela ni operation. Atachukua zile hela, atalipa kodi. La pili, kuna baadhi ya magonjwa ya moyo kama ukufanya upasuaji kabla ya umri fulani, kwa mfano kabla miezi 6, huyo mtoto kaja kwetu na miaka 3, hawezi kufanyiwa operation. Nyinyi kwenye mitandao hizo taarifa hamna. Kila mtu ataona picha yule mtoto karibu anataka, hali iko mbaya kabisa, mtachangishana. Sasa hata hizo hela zikipatikana, nani anayemgusa huyo mtoto? Kwa ni ushauri wangu mkubwa, na sababu zingine ziko nyingi tu. Kuna wengine hao mnaowachangisha ni kwamba labda tumemrudisha kwa sababu tunasubiria kifaa fulani kitoke nje ya nchi, ili kitapofika tutamwita aje afanyiwe. Kwa nyinyi kile kipindi mmechangishana. Kwa rai yangu kubwa, hatukatazi michango kwa sababu hizi operation zina gharama, lakini njia rahisi, wasilianeni na sisi. Tukiwahakikishia huyo mgonjwa yupo, tutawapa control number. Njia rahisi kabisa ambayo ipo. Kwa hili niliona kidogo nilichomekee, najua mkuliuliza, lakini linaleta changamoto kubwa sana na kila mtu anaingia katika taharuki, kwa nini wamemkatalia? Nasema tena, tuna hela za CRDB, tuna hela za BAPS, wale wanao qualify kikweli tutawachangia.
Tumeshaona pale wagonjwa wanasema tunaomba nani, hatuwezi wakati mmoja, lakini ilipotokea uviko wale hawawezi kuja huku na sisi mgonjwa tuko naye pale. Kwa kilichotusaidia kitu kimoja kwamba sasa hatuna jinsi, huyu tumwache huyu mgonjwa au tuingie tufanye. Nashukuru Mungu lilitupa courage, mimi na wenzangu tuliweza kuwafanyia hao wagonjwa wote, na pale katikati faida nyingine kubwa tuliona kwenye uviko, dunia yote teknoloji iliendelea kupanda. Nafikiri baadhi yenu waliokuja siku moja pale, tuliweza kununua, tulipata kifaa kutoka kwa wenzetu, sio telemedicine, ambacho kina connect sisi tunapofanya operation pale, wanaiona katika real time, wanaiona live. Tulifanya upasuaji pale mmoja ambao ulikuwa ni lazima yule mgonjwa apelekwe nje, tulifanyia pale kwa sababu tulijiconnect pamoja na nchi ya Israel na Marekani, na walikuwa wanatoa maelekezo, pasua hapo, pasua pembeni sentimita 2, pasua juu, fanya hiki, weka hiki. Tulitumia saa 1 na dakika 20 na yule mgonjwa tulimfanyia operation sawa sawa, na yuko anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo sasa hivi sio lazima waje hapa, tukiwa na vifaa vyote pale wanaweza kutoa maelekezo wakiwa mbali, na hili na uhakika siku moja hospitali zingine zitakapoanza kufanya operation za moyo, ni kiasi ya kuwa tuna hiyo device na sisi tunaweza kutoa sasa maelekezo kutokea pale. Na nafikiri katika siku za karibuni hapa mliona grupu kubwa la Afrika Mashariki walikuja kututembelea, mliona Zambia walikuja kututembelea kwa ajili ya kujifundisha hilo, mliona Uganda kundi la mwisho kabisa lilikuja kutembelea. Hivi ni Uganda au Mozambiki ndio walikuwa mwisho, kwa sababu yote mawili yalikuwa yamekuja. Kwa sasa faida kubwa itakayopatikana, kilichokuwa kinatokea kwamba north to south, wale wa Ulaya wanakuja kutufundisha sisi. Sasa na sisi sasa hivi tutaweza south to south, yani sisi wa kusini tukafundisha nchi nyingine ya kusini katika kufanya upasuaji wa moyo mkubwa. Nafikiri nimejibu karibu maswali yote. Kuna ambalo nilisahau?
Bado ila outreach.
Hili la outreach. Tunafanyaje uamuzi wa outreach? Outreach zetu ziko za aina mbili. Kuna moja ile tunaombwa na hospitali husika ya kule au na viongozi husika wa kule kwamba tunaomba mje tufanye. Kwa hiyo tunatayarisha, kwa mfano wiki iliyopita tu tulikuwa Dodoma, kwa wale waandishi waliofuatilia, tulipeleka timu yetu ndogo kule kwenda kufanya upandikizaji wa betri katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Tulipandikiza betri 5 pale badala wale wagonjwa kuja huku, wale tulikwenda by request. Sasa kuna viongozi wengine na nyinyi waandishi naomba ni wa encourage. Tumekuwa tukialikwa na viongozi wa siasa kwamba leo pale maskini wanahitaji ni Mwembe Simba pale, huko wapi huko? Unaitwa Yanga? Okay. Yeah, tuliitwa pale Mwembe Yanga, tukaenda tukafanya outreach. Hatukufurahia sana lakini kwa jina lile pale, lakini tulikwenda tukafanya outreach kubwa. Tumewahi kuitwa Tanganyika Packers pale karibu ya ni Mtume, karibu na Mwamposa pale. Tulifanya nani kubwa sana pale, screening kubwa. Kwa kuna njia mbili, kuna moja kwa kuitwa na kuna kwa tunajaribu. Kwa mfano tumefanya Zanzibar mara kadhaa. Tunapofanya kuna zingine zile kwamba tunakuwa sasa na tunataka Kupunguza na ile congestion ya kutoka Zanzibar. Sisi tuna mkataba na Zanzibar wa kuleta wagonjwa huku, alafu sisi wanatulipa wale wagonjwa wa moyo. Kwa hiyo kuna wakati tunakwenda kule kuwapunguzia wasimlete mgonjwa mpaka huku, alafu tunakuja kusema huyu ni wa vidonge tu. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya screening kule, wale ambao wa operation tunawaambia hao mnaweza mkawaleta. Nafikiri tumemaliza jamani. Kwa nafikiri kama hamna swali lingine, naomba tu nimalizie kwa kitu kimoja. Kwanza kwa kuwashukuru waandishi, mmekuwa kweli mstari wa mbele kutangaza taasisi yetu, kutangaza hospitali yetu ili watu wengi zaidi waifahamu, na badala wale wachache ambao bado wanatumia fedha zao wenyewe kwenda kutibiwa nje waje kwenye taasisi yetu. Lakini la pili, kweli ni shukrani yangu kubwa sana, na hili nalisema kwa dhati, kwa serikali, kwa sababu hamna kiongozi mmoja wa serikali wa kuanzia awamu ya tatu ambapo taasisi ndio ilikuwa imeanza wazo la kuanza awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa hivi awamu ya sita, ambaye hajawahi kufika pale kwenye taasisi. Na utayari wa serikali mara zote tunapopeleka maombi yetu makubwa, hasa ya kusaidiwa kununua vifaa hivi vikubwa. Nakumbuka awamu ya nne kabisa haikuwa kwenye budget, lakini marehemu Magufuli alitupa bilioni 4.6 kununua mtambo wetu wa pili wa kufanyia operation ya tundu dogo. Mama Samia alipoingia tu, wote mnakumbuka, kitu cha kwanza nafikiri sisi ndio ilikuwa taasisi ya kwanza ya afya kuja kutembelewa. Alifika pale, alitumia zaidi ya masaa mawili kuwepo pale, na pale pale alitupa bilioni 2 za kumalizia jengo letu tunalolijenga pembeni pale. Na karibu tuko ghorofa ya pili sasa hivi. Ametuongezea bajeti kama mlivyosikia 9%, sio kitu kidogo. Na viongozi wa mkoa wamekuwa karibu sana na sisi. Kwa kiujumla, ukichanganya na taasisi binafsi kama hao BAPSI, mabenki support yao na serikali, hii ndio yote inapojia ile kitu ya public private partnership. Na of course management yote ya wenzangu tunaofanya nao kazi, tumekuwa kitu kimoja na kutufikisha hapa tulipofika. Naomba tu muendelee mmesikia sasa hivi serikali inazungumzia kuhusu utalii tiba, medical tourism. Ni kwa taarifa yenu tu, Afrika inatumia almost $1.4 billion kwa mwaka kupeleka wagonjwa India. Tunatakiwa na sisi tulinani hilo katika ile dhana kwamba ya kutaka kupata watalii milioni 5. Nafikiri tiba ukichukua sisi, ukichukua Muhimbili, hospitali ya Taifa, Moi, Ocean Road, hospitali zetu kubwa za kanda, tunaweza tukaongeza hao watalii. Lakini hata hao wanaokuja tu wakiwa na uhakika wa tiba zao zitakuwa wapi, kwa sababu huwezi kuwa na watalii milioni 5 waingie na kutoka hamna mtu aliyeugua. Lakini wakiwa na uhakika kuna hospitali hizi hapa ambazo tutaweza kusaidiwa. Nyinyi waandishi wa habari mnakumbuka mkutano wa SADC hapa, alianguka waziri wa nchi moja jirani hapa. Wana uwezo mkubwa, lakini wangempeleka wapi? Ukipata mshtuko wa moyo katika dakika 90 lazima upate tiba ya kuingizwa theater. Aliletwa yule waziri, tulimhudumia pale na akarudi nyumbani salama. Naomba nimalizie hapo kwa kuomba ushirikiano wenu uendelee, sambazeni yale mema. Hayo ya mitandao mingine naomba mtuulize kwanza kabla hajasambaa zaidi ili kupunguza taharuki. Marathon tarehe 14, Uviko 19 bado upo. Naomba tafadhali sana wale ambao hawajachanja, tutakuwa na banda letu tunachanja pale. Na mwisho kabisa hili la sensa, na mimi naliongelea hili kama daktari. Tukiweza kupata namba Idadi ya watu ambayo ni sahihi inatusaidia na sisi kwamba kujua hivi grupu gani kubwa ni hawa kati ya miaka 40 mpaka 60 au ni miaka mingapi, kwa sababu mimi kama daktari nikiweza kujua projection nzuri ya jamii yetu ikoje, nitawapa mfano tu. Kuna watoto wanazaliwa Tanzania milioni 2 kwa mwaka, kwa miaka 5 iliyopita ukifuatilia, milioni 2 sio chini. Sasa kwa sababu najua kuna watoto milioni 2 wanazaliwa, 1% ya wale watoto watazaliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa napata idadi yangu. Katika wale 1%, 25% watahitaji upasuaji. Sasa kila mmoja wetu akienda kujitokeza kwenye sensa, sisi tunaisubiri kwa hamu kubwa sana ile namba itakapotoka, kwa sababu ile demography kama taasisi, kama Wizara ya Afya itatupa projection kwamba population yetu iko hivi, kwa magonjwa ya saratani ya matiti huwa inaanza miaka hii, magonjwa ya shingo ya uzazi yanaanzaga miaka hii, magonjwa ya saratani ya tumbo yanaanza miaka hii. Kwa inakupa rough idea na wewe uanze kujipanga kivipi katika pasuaji mbalimbali. Inakupa faida kujua kwamba wapi niongeze watu wangu kusoma na kadhalika. Kwa hiyo mimi naomba muendelee kusambaza hili la kuhesabiwa muda utakapofika, kwa sababu ni faida kwa kila mtu, sio tu kwa uchaguzi. Kuna wanaotizama kwenye upande wa chaguzi mbalimbali, lakini mimi nalitizama kwa upande wa afya na maendeleo ya nchi yetu. Kwa naomba tukahesabiwe kwa faida hizo chache nilizozitaja kwa upande wa afya. Asanteni sana. Mbona mmekaa kimya? Mnaogopa nini? Mmeelewa kidogo? Afya zenu mnapima lakini? Okay.